Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
COVID-19 inayosababishwa na coronavirus basi imeendelea kuwa tatizo hapa duniani kote, kwa kuwa ni kila nchi imeweza kukumbwa na janga hili zito, lakini tunatofautiana tu kwa kuweza kuzidiana. Tulipata kuona China ndio ilikuwa ikiongoza, lakini kwa sasa hivi Marekani ndio imevunja rekodi kwa kuwa na wagonjwa wengi, lakini pia kwa kuwa na idadi kubwa ya vifo, lakini alkadhalika Italy, ambapo basi kutokea kule Italy kuna msanii kutokea hapa Tanzania, kwa sasa hivi anaishi kule nchini Italy na ameoa, lakini pia amebahatika kupata mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Hawa. Lakini so mwingine ninayemzungumzia hapa ni Hussein Machozi ambaye anaishi kule nchini Italy. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media Ray Kavishe. Basi ukichekiana na mimi hivyo unaweza ukanipata kwa uzuri kabisa. Siku mbili zilizopita basi kuna stori ziliibuka kwamba Hussein Machozi amefariki dunia kwa janga hilo la corona huko nchini Italy. Hii hapa ikiwa basi ni moja ya online media iliyoweza kuchapisha habari hiyo ambayo ilikuwa ni ya uongo kabisa, na kwa kweli online nyingi zimekuwa basi zikichapisha habari kwa manufaa ya wao kuweza kujivunia viewers na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokana na Hussein Machozi kuweza kuishi kule nchini Italy, basi wakaamua wakajipa habari wenyewe na kusema kwamba Hussein Machozi na yeye amefariki kule nchini Italy. Hussein Machozi alifanikiwa kuona habari hiyo kupitia YouTube channel ya mtu huyo ambayo hajapenda basi iweze kutambulika. Ameweza kuipata then aliscreenshot na kuposti kunako mtandao wake wa Instagram, akaandika jamani, mbona mnaniua namna hii? Hata kama hamnipendi sio hivi aisee, niko salama tena nina afya tele, msinifanyie hivi jamani, kwani niliwakoseaga nini jamani? Mniambie basi niwaombe msamaha. Mara ya pili sasa mnaniua da, ama mnataka ni dedi kweli? Hicho ndicho kitu ambacho alikiandika Hussein Machozi na kusikitisha kwa taarifa ambazo amezushiwa kwamba amefariki dunia na mambo mengine kama hayo, lakini kwake haikuwa issue kubwa sana. Alibonga na huyo mtu ama aliozungumza na huyo mtu ambaye aliweza kuchapisha story hiyo hapo, then wakamalizana, akaweza kumpa onyo na mambo yakaisha kama yalivyoisha. Of course ameweza kufanya interview na moja ya media hapa Tanzania, ambapo basi aliojiwa baadhi ya maswali na kuweza kujibu, lakini pia ameweza kuelezea hali halisi ambayo inaendelea kule Italy mpaka sasa hivi. Ameelezea pia habari alizipokea vipi mara baada ya kusikia amefariki, na ni mama yake ndiye aliweza kumtafuta, na mama yake alikuwa ni mtu wa kwanza kuzipata habari hizo, na Hussein Machozi akazipata habari hizo kupitia kwa mama yake mzazi. Then basi akaamua kuchukua hatua ya kumtafuta mtu huyo ambaye alichapisha habari hiyo. Huyu hapa ni Hussein Machozi akifanya moja ya interview kunako kituo cha Azam hapa TZ.
Italia pamoja ya kuwa ndio taifa linaloongoza kwa idadi ya vifo na wagonjwa wapya kila kukicha. Nilitamani kufahamu kwa namna gani raia wa taifa hilo wanachukua tahadhari, ukizingatia sasa kuna msaada wa madaktari kutoka Cuba. Nimezungumza na Hussein Rashid, msanii wa Tanzania anaishi Roma.
Tunaambiwa tu tusitoke nje, tujaribu kuwa yani mikono iwe misafi kwa maana ya kunawa. Unanawa, hakikisha unanawa, na kama unakwenda sehemu kufungua mlango, basi unafungua mlango kwa kiwiko, sio kwa mkono, kwa vidole kama tulivyokuwa tumezoea. Kwa hivyo, na ukitoka kwenye mizunguko unaambiwa kabla hujafika, hujaingia ndani kwako, uhakikishe mikono yako ni misafi kila kitu, na unapotoka ndani ya nyumba hakikisha umevaa mask na gloves, ukiwezekana kinga mwili wako mzima.
Mmepokea madaktari hapo Italia kutoka Cuba na matumaini yalikuwa makubwa sana, lakini tangu afike, nyinyi wenyewe mnaonaje hali imetengemaa? Maana bado idadi ya vifo inaongezeka.
Feedback ya haraka au madokta tangu walivyokuja haiwezi ikatokea haraka, kwa sababu kulikuwa kuna wagonjwa ambao wako hoi, wagonjwa ambao wako taabani. Kwa hivyo unaposikia vifo vinaendelea ni wale wagonjwa ambao tayari walikuwa hawawezi tena kuponyeka, lakini feedback ya hawa madokta itaonekana endapo wakiendelea kukaa na kutoa huduma kwa upande huu.
Lakini mpaka hivi sasa idadi kubwa ambayo imepoteza maisha ni wenye umri wa kuanzia miaka mingapi?
Umri wa kuanzia miaka 40, 50 huko na kuendelea ndio watu wengi wamepoteza umri, wamepoteza maisha. Lakini kwa sasa pia vijana, hata vijana wa miaka 18 kwa sasa imeelezwa wanaanza kupoteza maisha na wao pia.
Imekuwaje kwenye mitandao ya kijamii imezunguka sana kwamba Hussein Machozi na yeye amepoteza, amekufa. Kulitokea nini? Kwa nini wakusingizie?
Sijui, yani sielewi. Nadhani ni kwa sababu watu wanahisi kwamba Hussein kwa sababu naye yuko Italy na kuna hatari, na wanadhani kwamba labda nimepata maambukizi na siwezi kupona. Huwezi kujua mtu anafungua online yake TV kwa malengo yapi ama anataka kufanya nini. Kwa hivyo huwa sitaki kwenda mbali sana na huwa sina matatizo na watu. Kwa hivyo nimeiacha tu, na ila nimemuonya, nimemwambia usirudie tena kwa sababu hii sio tabia nzuri. Kwa hivyo nimeweza kuwasiliana naye alopost na nimeweza kuongea naye. Kwa hivyo nadhani ilikuwa tu ni ndio hivyo wanavyosema wa Tanzania kwamba mtu anapost ili apate viewers.
Ilikupa shida kwa kiwango gani mpaka taarifa kukufikia? Ulizitoa kwa nani?
Taarifa kunifikia nimezitoa kwa mama yangu kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza kusikia, na wakati amepata taarifa hizo tayari alikuwa tayari yuko hoi, kwa sababu mimi ndo mtoto wake pekee ambaye ninamtunza, yani kila kitu. Kwa hivyo alistuka baada ya kuona hii hali imetokea kwamba Hussein amepoteza maisha kwa ugonjwa wa corona, sijui nini na nini, unajua zile.
Bila shaka mnawasiliana na Watanzania wengine ambao mpo hapo Italia, wanasemaje?
Watanzania wako tunawasiliana nao, lakini kila mtu yuko na maisha yake, kila mtu amejifungia kwake. Kwa hivyo tunawasiliana tu kawaida, yani ile kawaida kawaida tu, jamani, mko salama, mko poa, okay, si tuko fresh.
Yes, kama ambavyo umepata kumsikia Hussein Machozi alichokizungumza na interview aliweza kuifanya, amefunguka mengi kama ambavyo umeweza kumsikia, lakini tu tunachotakiwa sasa hivi kukifanya ni kuendelea kujikinga na janga hili zito la coronavirus. Of course basi watu walitiririka na kuweza kucomment baadhi, ambapo wengine ni masuperstar, wengine ni watu wa kawaida, waliweza kucomment na kutoa maoni yao kupitia posti hiyo hapo ya Hussein Machozi. Wolpash ama Jacqueline Wolper, basi yeye ameweza kucomment na kusema maskini mpaka machozi, yani this is sad, pole Hussein, Mungu akuweke miaka na miaka ukawazike waliokuzushia. Lakini Charles Junior TZ anasema kuna vi online TV uchwara vinatafuta viewers. Lakini Rewadhi anasema Hussein Machozi wanakupa experience bro, piga moyo konde, hili nalo litapita. Choka DJ anasema sijui kwa nini TCRA wanaziachia hizi akaunti. Lakini Thabiti Simba anasema pole kaka, huku bingo blogger wengi hawana vya kuandika. Lakini Dilava Junior anasema bro, upo kimya sana, ndo maana watu wana take advantage wapate viewers. Strong Girl anasema nimeshtuka sana, yani asubuhi nimetoka kusikiliza unaongea kuhusu kujikinga na corona, nao nashtuka jamani, binadamu hapana aisee. Abdullah Abdalla anasema da subhana Allah, pole kaka. Lakini Pereira anasema da pole brother, watu wanataka kiki, long life to you brother. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Mama Amani anasema watakufa wao washwatani wakubwa. Lakini mwingine huyu hapa Nei Were anasema mripoti TCRA akamatwe ili iwe fundisho kwa wengine. Mwingine huyu hapa anasema dum, mtihani waja wallahi, kuombeana kifo japokuwa ndiyo hatima yetu waja, ila sio kama hivi. Allah azidi kukupa afya njema Hussein. Rafael da Silva anasema corona huko Italy vipi ndugu, maana da. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Felipe anasema Wafungulie mashtaka, ukirudi ndio watakoma kukuzushia na ndio wakome uandishi uchwara. Lakini mwingine huyu hapa anasema da kaka, hili taifa langu limegubikwa na wajinga wengi na mamlaka zilizopo hazifuatilii mambo kama haya, ni upuuzi sana. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Salama Banyani anasema Shabana ala lo, yamekuwa haya. Mwingine anaitwa Poti Magufuli anasema mshukuru Allah, Mwenyezi Mungu wanakuombea umri mrefu kwa Allah. Lakini mwingine huyu hapa anasema da, umeandika kwa machungu, pole mwaya, hutakufa utapona, jilinde na ufate maelezo kwa Italy sio kufa. Mwingine anasema pole sana kaka, binadamu kwa kuwa wenzao hawajambo do, lakini kwa kuwaua wenzao hawajambo. Sheri Oji anasema Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu yenye afya njema, inshallah Mwenyezi Mungu akulinde na mabaya wanayokuombea. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Official Saleh anasema da, pole sana kaka, binadamu sio wote ni wazuri. Of course ndicho kitu ambacho basi kimeweza kuhappen kwa siku mbili hizi zilizopita, na zote zikihusishwa pia na janga zima hili la corona. Watu wanateka advantage kwa kitu ambacho kinaendelea. Wamechukua ugonjwa wa corona na athari zilizotokea kule Italy wakamhusisha na msanii kutokea Tanzania, then akaamua kujipa habari kwamba Hussein Machozi amepoteza maisha. Sio poa, na tunaamini mamlaka husika basi inaweza ikachukua tahadhari kwa wote ambao wanafanya vitu ambavyo sio sahihi kunako mitandao ya kijamii. Hii hapa ni Public Media, usisahau kusubscribe, dropisha comment yako hapo niambie swala zima hili hapa lililotokea kwako wewe hapo imekufikiaje ama ulijisikiaje mara baada ya kupata habari kama hizo hapo zikiwa na uongo ndani yake. Endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya Instagram @PublicMediaTZ, lakini pia check na mimi on Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe, utakuwa umenipata huko kwa uzuri kabisa. Nipende kukushukuru, till next time, bye bye.